Habari zenu, leo nakwenda kuwaletea makosa ambayo hutakiwi kuyafanya wakati wa kuomba kazi Canada. Sikiliza video hii mwanzo mpaka mwisho ujue ni makosa gani ambayo hutakiwi kuyafanya. Kabla ya kusikiliza hii video, bonyeza alama imeandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, share, like, comment, share kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vizuri kutoka kwangu. Kwa hiyo sikiliza video hii ujue ni makosa gani ambayo hutakiwi kuyafanya. Watu wengi unaweza ukawa umeandika kila kitu vizuri, umeandika CV yako vizuri, umejaza kila kitu vizuri, cover letter iko sawa, lakini makosa ambayo yatakayo kufanya ukose kazi ni mengi. Lakini nakwenda kuyataja baadhi ambayo yale ya muhimu kabisa uyazingatie, usiyafanye ili uweze ukapata kazi. Kwa hiyo sikiliza hii video mwanzo mpaka mwisho. Nakwenda kuanza, yani video zangu mimi sipendi kuweka ndefu zikakinaisha watu. Napenda video zangu ziwe fupi, mtu akaisikiliza na akaielewa. Ndio maana video zangu nyingi napenda kuweka fupi za kawaida, najua mtu akiisikiliza anakwenda kuielewa. Kwanza ni kazi leo naenda kuelezea kwa upande wa Canada. Video zingine nitaelezea pande zingine, lakini leo nakwenda kuelezea upande wa Canada. Haya ndo makosa ambayo yatakufanya wewe ukose kazi. Kwanza, ukitaka kuapply kazi Canada, apply hii nani inaitwa, hii website inaitwa Job Bank. Hii ndo website kubwa ya Canada. Yaani ukitaka uapply, yani hii ndo website kubwa inayopatikana Canada na ndo kazi nyingi zinapatikana huko, yani ndio website ya kwanza kabisa. Ukitaka kuapply kazi, download hii, angalia, ingia Google, angalia hii nani imeandikwa Job Bank. Hii ndo website kubwa zaidi. Kuna nyingine inaitwa Glassdoor. Hii Glassdoor nayo pia ni website nzuri ambayo itakufanya wewe upate kazi Canada. Pia kuna nyingine inaitwa LinkedIn, pia na yenyewe itakufanya wewe upate kazi Canada. Haya ndo ma website ambayo ziko tatu, ziko nyingi, lakini hizo ndo za Canada ambazo zitakusaidia wewe uweze kupata kazi zaidi. Kwa hiyo zingatia unavyo ingia Google, angalia, usiingie website ambazo unajua kabisa hizi ni za kitapeli. Kuna wapo wengine wana apply kazi wanaambia watume pesa. Ujue hizi mtu yote akikwambia tuma pesa kwenye hizo website, ujue wewe ni tapeli, atakutapeli pesa zako na utakwenda kutapeliwa vizuri tu. Kwa hiyo nakwenda kuelezea makosa la kwanza. Usitumie, yani ukiwa unaomba kazi Canada, usitumie visa ya Afrika ukiwa unaomba kazi Canada. Tumia visa ya Canadian, hii ndo nzuri, itakusaidia wewe uweze ukapata kazi Canada. Watu wengi wanaomba kazi Canada, lakini unatumia visa ya Afrika kuombea kazi Canada. Hapana, haitakusaidia. Ombea kazi visa ya Canadian, itakusaidia wewe kuweza kupata kazi. Na nyingine, kosa la pili ambalo ulitakiwa kulifanya, kuomba kazi nyingi bila kupata maelekezo. Yaani unaingia website hii unaomba hii, una mradi tu, utaingia website hii utaomba kazi, utaingia huku utaomba kazi, hii haitakusaidia. Kwa hiyo ingia website hizi ninazozitaja kwa utulivu, omba kazi vizuri kwa ufasaha, kwa utulivu. Toka huko ingia kama unaenda Glassdoor, omba vizuri kwa ufasaha, ingia kama unaenda Job Bank, ingia vizuri, omba kwa ufasaha zaidi, itakusaidia wewe. Yaani usiombe tu kiholela holela. Kosa lingine, epuka application za uongo. Yaani kuna application zingine za uongo, wewe usiingie tu ili mradi ukaona Job Canada, Job Canada, Job Canada, ukaingia tu ka apply. Hizo ni za uongo. Kama nilizoelezea. Hizo website nzuri kubwa kabisa, yaani sana sana inayoongoza ni Job Bank. Yaani hizo ujue hiyo ni website nzuri ya uhakika. Nenda uendapo, Job Bank ni nzuri kwa kuombea kazi Canada. Yaani huwezi ukakosa kazi, iwe mashambani, iwe maofisini, iwe wapi, utatumia hii Job Bank itakusaidia wewe. Na kosa lingine, kukata tamaa mapema. Unakuta mtu ameomba kazi leo, anataka kesho apewe majibu. Mtu anaomba kazi leo, baada ya miaka mitatu miwili ndo anapata kazi. Kwa hiyo omba kazi huku na huku huku na huku, Huku ukisubiria majibu, na usisite kuwafuatilia, kutuma email kwamba jamani, mimi niomba kazi. Unavyowasumbua kwa kuwatumia email itakusaidia hata wewe kwamba kule unawakumbusha, watazidi kukuangalia na utaitwa kwenye kazi. Na kosa lingine kwa kutumia makampuni ambayo hayatakiwi kuomba kazi, yani hayatakiwi kuombewa kazi. Wewe mradi tu umeona kampuni fulani ukaandika kwamba unaomba kazi, hujaangalia, hujazingatia kwamba hii kampuni ni nzuri au hii kampuni itanisaidia mimi kuomba kazi na nikaweza kupata kazi. Kwa hiyo angalia kampuni unazojua hii kampuni ni nzuri, hata ukiingia kwenye hizi job bank, ukiingia wapi, angalia kampuni nzuri zitakazokusaidia wewe upate kazi. Na ukiingia kwenye job bank kama unaomba kazi, kila video naelezeaga mara nyingi, usiangalie ile kazi yenye mshahara mkubwa. Hiyo kazi yenye mshahara mkubwa itakufanya wewe ukose kazi. Na pia tafuta kazi za vijijini. Kutoka kijijini utakwenda baadaye utaenda mjini. Usitafute kazi za mjini zenye mshahara mkubwa, itakuwa kazi kwako wewe kupata kazi. Tafuta kazi za vijijini, mshahara mdogo. Ukishafika huko utajua mwenyewe utoke vipi, ili mradi umetoka kwenye nchi yako umeingia Canada. Hii itakusaidia wewe wakati ukitoka nani. Afu pia kitu kingine nataka kuelezea, usiombe kazi ukaenda ukamjaza, yani usiombe kazi ukajaza mke wako, ukajaza mtoto wako, yani ukajaza familia yako. Omba kazi wewe kama wewe. Kama kazi za mashambani, usije ukaomba ukajaza familia yako kwamba mimi nina familia, hutopata kazi. Wewe kama wewe jaza pale kila kitu. Ukishaenda, ukishafika Canada, utajua mwenyewe kwamba jinsi nimchukue mke wangu au nimchukue watoto wangu, utajua utafikaje hapo. Hakuna kampuni ambayo umeomba kazi wakakuchukua wewe na familia yako, hiyo haipo. Watakuchukua wewe kama wewe. Kwa hiyo ukishafika Canada utajua jinsi gani ya kuchukua familia yako kuingiza Canada. Kwa hiyo unavyoomba kazi, haya ndio makosa ambayo unatakiwa uyazingatie. Watu wengi wanakosa kazi kwa haya makosa. Kwa hiyo kuwa makini unavyoomba kazi, haya makosa yazingatie, itakusaidia wewe. Najua mmenielewa. Endelea kufuatilia video zangu. Kabla ya kufuatilia hapo kusikiliza, subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele. Kila video inayokuja utakuwa kwanza kuiona. Usisite kufuatilia, share kwa wengine, like, comment, utajibiwa. Asanteni.